Hafla ya mazishi katika kijiji cha Masunguza, wadi ya Chemuche, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, ililazimika kutibuka kighafla baada ya makundi ya vijana waliojihami wanaobainika kuwa wanasiasa eneo hilo kuzua vita kutokana na sababu zisizojulikana. Kulingana na wakili Edgar Busieka ambaye alikuwa amehudhuria hafla hiyo, anasema alishambuliwa na vijana hao, akilaumu mbunge wa Malava Malulu Injendi kuwa huenda alichangia katika vurugu hizo.
Na nimezaliwa hapa. Leo nilikuwa nimehudhuria matanga ya mwalimu wangu Mwalimu Solomon Makunda, jinsi nahudhuria matanga ya watu wengine ambao ni relatives ama marafiki ama watu wa jamii. Lakini tulipokuwa pale tuliona jambo la kushangaza. Kulikuwa na majambazi wamewekwa pale kwa matanga, wameharibu matanga ya mwalimu wa heshima, na we condemn what has happened. Tunakashifu kwa maneno mazito sana political intolerance. Sisi hatukwenda pale kupiga siasa, sisi tulienda kuomboleza, lakini kwa sababu mheshimiwa ameanzisha siasa, I think the change now comes now. Tunakubaliana hivyo kwa kauli moja? Kuja police station, we've made a report for the damage on the vehicle, na wale ambao wamepigwa wote pia wame make report. Kuna jambazi mmoja ameshikwa ako ndani, na tutahakikisha kwamba sheria imechukua mkondo wake.
Aidha, vijana kutoka eneo hilo wakiongozwa na Jasusi Musa wamekashifu tukio hilo, wakiwataka wanasiasa kujitenga na waombolezaji, wakisema ikiwa wataendelea hivyo watachukua sheria mkononi kama ilivyo kawaida ya vijana wa kizazi cha Gen Z.
Today, and sisi kama vijana tunataka kukondemu hiyo kitendo ambaye mheshimiwa mbunge wa Malava Mheshimiwa Malulu Injendi amefanya leo kwa matanga ya mwenda zake Mwalimu Solomon Makunda. Sisi tumeamka tukaenda kwa matanga kama kawaida kuomboleza na kufariji pamoja na ndugu yangu, na tunahuzunika sana kwa mambo ambayo matukio ambayo yametokea kwa hiyo matanga. Tumeenda kwa amani, lakini kufika huko tunapata ya kwamba mheshimiwa ameplant kule magoons ambao wamepiga kioo ya gari ya wakili Edgar, wamepiga pia na kuumiza watu wetu. It is very unfortunate that hata wengine walikuwa wamebeba mpaka visu. Na sisi kama watu wa Malava hatutaki kusikia kitu inaitwa political intolerance. Tulikuwa tumeenda hapo kwa ajili ya kuomboleza, lakini Mheshimiwa Malulu amebadilisha mambo ya siasa Malava, anataka kuleta ile siasa ya goonism ambaye tumezika.
Hata hivyo, waathiriwa katika mkasa huo wakiongozwa na Sakai Hithimi wamefika katika kituo cha polisi cha Kabras kuandikisha ripoti kuhusiana na tukio hilo.
Itaenda kwa kumbukumbu ya watu wa Malava kama siku mbaya zaidi. Wakati tumeenda kwa matanga kwa rafiki yetu Mwalimu Solomon Makunda, yale ambayo yamefanyika huko ni mambo ya ajabu. Mheshimiwa Malulu Injendi, hata sio mheshimiwa, amebeba majambazi ambao wamekuja kuharibu matanga, wamedunga watu visu. Hata mimi mwenyewe vile mnaona nyinyi watu wa Malava nimedungwa kisu. Na mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Malulu Injendi, sisi ndio tulikupigia kura hapa Malava, na tunakwambia kwamba leo lazima utashuka. Uongozi wako inafika mwisho. Na wache nikukumbushe ya kwamba siasa ya kubeba majambazi kwa matanga, hiyo siasa ilisha na wakati. Imagine hiyo familia ambayo imepoteza mpendo wao vile ina feel wakati kila kitu kwa matanga imeharibika sababu yako. Tunataka kukomesha leo ya kwamba mambo yako ya kubeba vijana kwa matanga kuleta fujo.
Kutoka eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, nikiripotia runinga ya Western Nyota, jina langu ni Sami Shionga.